Najua ya kwamba mwaka ujao mwaka wa 2026 unakaribia sana mwaka wa general elections, na labda siasa zitakuwa zimepanda juu sana, lakini nataka kuwahimiza Wakristo sisi wote tufikirie sana ni mwelekeo gani ambao utatusaidia, utasaidia nchi yetu. Tusichukuliwe na wale ambao watatuletea ni maoni yao wakitaka kutuondoa katika yale ambayo ni ya muhimu sana kwetu na kwa nchi yetu. Na kwa sababu watu wengi huwa wanadanganyika na wakipatiwa mazuri mandogo hivi, pesa, chakula, kama vile tumeona siku hizi za Krismasi, tujiangalie sana, tuwache kufichwa, kufubwa macho na yale ambayo tutapatiwa ya pesa, ya chakula, ya nini, mazuri hayo madogo madogo, lakini tuangalie mwelekeo ule ambao utasaidia nchi yetu na viongozi wale ambao tumewaona siku hizi wakifanya mambo yasiyo halali, tufanye note ni akina nani wale ambao wametudanganya, wale ambao walisema watatufanyia jambo hili lakini hawakutimiza. Tujue ya kwamba hata wanaweza kutudanganya hata kwa mara ingine.